Kwa kweli jengo hili na mradi huu utaongeza kidogo sifa ya jiji la Nairobi. Ili jiji la kimataifa linastahili majengo pia ya viwango vya kimataifa. Nafahamu kiwanja hiki tulibadilishana na Kenya muda mrefu kidogo. Sisi tumechelewa kujenga, Wakenya wenyewe walijenga pale Dar es Salaam, tuliwapa eneo zuri kabisa, lakini pia tutajenga jengo la kisasa zaidi vile vile na zuri zaidi. Na naamini kabisa kwamba uwekezaji huu utakuwa na manufaa makubwa sana kwa mifuko yetu ya jamii ambayo imetazama kwa umakini kabisa na umahiri na wataalamu wa uwekezaji na fedha na kuona kwamba uwekezaji huu unalipa na unalipa vizuri. Kwa utakuwa na manufaa makubwa sana kuongeza uwezo wa mifuko kupata fedha. Kwa sisi tunafurahi kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii Tanzania imeona fursa katika kufanya hili jambo. Kitu kingine sisi ambacho kitatusaidia ni kwamba kwa sasa ambapo hapa Kenya tunapanga sisi, kuna jengo pale la Kenya Reinsurance, ndio ofisi yetu, tumepewa ghorofa ya 9 pale, ndio tunapanga. Sasa haiwezekani kwa nchi ndugu na rafiki kama Kenya ambayo tumekuwepo hapa miaka 60 na zaidi na tutakuwepo milele afu tuendelee kupanga. Haiwezekani, haikubaliki. Kwa hiyo tutaondoka kuwa wapangaji na tutakuwa na nyumba yetu wenyewe, balozi. Na kwa hiyo basi tutaacha kwenda hazina kuomba pesa ya kupanga jengo la ubalozi. Kwa sababu majengo haya ni mawili, kuna ofisi na makazi, balozi na wafanyakazi wote wenyewe watapata pa kukaa. Kwa ubalozi wa Tanzania nchini Kenya utakuwa hauna gharama ya kuendesha kwa sababu fedha zinapatikana hapa hapa kutokana na uwekezaji huu. Na huu ndio mwenendo ambao serikali inauchukua kote duniani katika balozi zetu na maeneo yetu yote. Tunaanza hapa, tutaenda Kinshasa, tutaenda Kampala, tutaenda Lusaka, tutaenda London, tutaenda New York na kwingine kote kwa utaratibu huu huu, ili kuhakikisha kwamba maeneo tulionayo nje ya Tanzania badala ya kutoa fedha hazina kuja huku, yenyewe ndio yanapeleka fedha hazina, fedha za kigeni. Kwa hiyo huo ndio mkakati mpya wa serikali ambao tutaendelea nao, na tumeanza na hapa Nairobi kutokana na mahusiano yetu mazuri na nchi ya Kenya. Na sisi tunashukuru kwamba Your Excellency, you have given us a very, very good property, very right area of Nairobi. There is a Mexican leader in the 19th century who was lamenting the fact that they are close to the United States. So they say, oh dear Mexico, so far from good, but so close to the United States.
What we are doing here is a serious stamp of approval both ways. We are showing our partnership is real. As I said earlier, we are bound together. We are co-joined at the hip, as Rebecca said, and not even the best surgeon can separate us. That is how deep this relationship is. But what do I mean when I say you have helped us a lot? We have the National Social Security Fund here as well. This is the Tanzanian Social Security Fund, National Social Security Fund. First of all, those are savings. The pension fund are essentially savings of the people of that respective nation. And you must grow the savings. So by you taking that bold step to come and invest here, you are sending a message that, one, you want to use the savings and grow the savings of the people of Tanzania prudently so that you can expand that base. Finally, this morning I had the opportunity to tell our PG, Parliamentary Group, and also the President, that this afternoon I am going to be part of a process of launching the beginning of a very significant investment from our neighbors. And I want to bring you their good wishes, their best regards, and their total support, starting with the President himself, kusema kwamba that is a very good move that our neighbors have made. So on his behalf, nasema asanteni sana kwa sababu mumetuinua. Na nilipoona ile sinema kidogo ya majengo mawili, it looked like a T to me. There's some element of a T. So there are two towers, but they're reminding us that Tanzania hapa. From the images, at least that's what I thought I saw.
I wish to thank Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, for her unwavering support and endorsement for this landmark project. Because if she vetoed this project, then we wouldn't have been standing here today. We also acknowledge with deep appreciation the Ministry for Foreign Affairs, led by Honorable January Yusuf Makamba, Minister for Foreign Affairs and East African Cooperation, and the Tanzania National Social Security Fund, NSSF, under the board chairmanship of Mrs. Malemi and the Director General as well here, Mr. Masha Mshomba, for their pivotal roles in facilitating this initiative.
The two countries enjoys an interdependent economic system that makes sure our people don't starve and lack, because food and goods will move across day and night. But also we enjoy a shared culture all the way from the Indian Ocean coast to the shores of Lake Victoria. The people of Tanzania and Kenya can dance to each other's drum. But we have shared aspirations of growth and prosperity. Now, these mentions are not exhaustive. However, let me just emphasize that today is not just a launch of the project, but this event is a demonstration of the commitment and high value that we place in the relations between our two countries. A demonstration that Tanzania sees Kenya as an important and strategic partner. Excellencies, ladies and gentlemen, it is for that reason that I proudly extended an invitation to all of you to join us to bear witness to this milestone.